Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu wapendwa, kwenye kipindi chetu hiki tuna mengi mazuri ambayo yatatupa sisi mwangaza na nur, lakini nataka kwa siku ya leo tufahamu ya kuwa wafanyi biashara katika maisha yao duniani huwa wanatazama sana misimu ile ya biashara, misimu ya watu kukusanyika na watu kununua sana. Ni mfano mdogo tu kwamba katika ile miezi ya likizo mara nyingi biashara huwa ziko juu sana. Utawapata wafanyabiashara hujiandaa vizuri kabisa katika masiku yale, kwa sababu ni msimu wenyewe unakuambia, msimu wa kibiashara, na hii utapata katika nchi zote duniani. Na Waislamu wa kikweli na wao wanaotea ile miezi mitakatifu ili waweze kupata thawabu nyingi na wawe karibu zaidi na Allah Azza wa Jalla, wasitupe fursa kama hii. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni mmoja katika ile miezi mitakatifu ambayo inatakiwa sisi Waislamu tuiotee kwa hamu kabisa na tuitumie fursa hii. Wanasema ni golden chance, na siku zenyewe ni 30 peke yake, ayaman ma'dudat. Sasa miongoni mwa kheri ziliyo katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, ni kutoa. Asema na Aisha, kana sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas wa kana ajwad ma yakun fi Ramadhan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoaji yeye kushinda watu wote, lakini alikuwa anatoa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na sisi ndugu zangu, ambao mtume wetu Muhammad ndiye kielelezo chetu, ni qudwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tunatakiwa na sisi tuwe kama mtume wetu Muhammad kwenye kutoa, hususan tukijua kwamba leo twaishi katika ulimwengu kuna wengi wanyonge, maskini, fukara, mayatima ambao wanahitaji. Ujue kwamba unapowasaidia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani si sawa na kuwasaidia katika miezi mingine. Mwezi huu malipo yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa hivyo tunatakiwa tusaidiane. Mfano mdogo nitawapa. Angalia hili la kufuturisha aliyefunga. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kumfuturisha aliyefunga ana malipo kama malipo ya yule aliyemfuturisha bila yeye kupunguziwa. Yani mwenye kufunga apewa thawabu zake na wewe utapewa thawabu, lakini kwa kuwa wewe umemfuturisha, wewe utapewa mara mbili kwa sababu umemfuturisha. Utalipa thawabu kama zile zake nyingine bila yeye kupunguziwa. Sasa fanya hesabu mwenyewe, ikiwa utawafuturisha watu 10, na wanazuoni kwenye kufafanua wakasema hapa, hii iftar sio sharti kwamba umpe mtu kitu kingi, mpaka baadhi ya ulama wakasema hata maji na tende pia umfuturisha. Waonaje wewe ukatafuta family ukao wawafuturisha aidha nyumbani ama wawapelekea chakula 10, 15, 20, 30? Je, waonaje kama kwa siku wafuturisha watu 100? Utalipwa thawabu, utajiona kama umelipwa thawabu za Ramadhani 100. Kumbe Ramadhani ni ile ile moja, lakini kutokana na kule kusaidia kwako. Ndugu zangu, fursa kama hizi tutakiwa tusizitupe. Kwa sababu gani ndugu zangu? Ni kwa sababu fursa kama hii pia hatujui kama inaweza kukariri kwenye maisha yetu. Huenda ikawa Ramadhani yako hii ni ya mwisho, na ukitia nia hiyo au ukahisi hivyo kwamba natakiwa niishi ndani ya mwezi wa Ramadhani kama ni Ramadhani yangu ya mwisho, utazidi kupata moyo ya kuweza kuyafanya mengi mengi mazuri, kwa sababu huenda ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni wenye kusikiliza na kufuata na tuwe ni wenye kutoa kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sallallahu ala nabina Muhammad. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.